Wadau mbalimbali wa maendeleo katika jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kulibadilisha jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa, ambapo kampuni ya NIDA inayojishughulisha na utengenezaji wa nguo imetoa kompyuta 100 zenye thamani ya shilingi milioni 210 kwa ajili ya vituo 20 vya polisi jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman anakuja na taarifa ifuatayo.
Bwana Makonda akizungumza baada ya kupokea msaada huo amesema kompyuta hizo zitafungwa katika vituo 20 vya polisi na kuwekewa programu maalum inayojulikana kama Crime Statistics Management Information System ambayo itaboresha utendaji kazi wa polisi katika kupambana kuzuia uhalifu.
Kwa nawashukuru sana ndugu zangu wa NIDA sana kwa sapoti kubwa waliotupatia katika maombi niliyowapatia dhidi ya mabadiliko ya mfumo wa utendaji wa kazi wa jeshi letu la polisi. Hakuna mwananchi asiyefahamu changamoto walionao jeshi letu la polisi, na mimi nimeona nitafute kila kunapokucha kutatua changamoto moja baada ya nyingine, hatimaye tufikia kwenye hatua ya kufanikiwa kuwa na mji wetu ambao tumekusudia. Hapa tulipo leo tumepokea kompyuta, malengo na uhitaji wetu ni kompyuta 100, na hapa mbele yenu mtaona kompyuta tunazo ni sehemu ya sample au ni sehemu ya kuonyesha mchango wao mkubwa ambao wameutoa kwetu. Kwa hiyo wanatusaidia kompyuta 100 kwa ajili ya vituo vyangu vya polisi 20 katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ametaja baadhi ya faida zinazotokana kuwapo kwa mfumo huo ambao unatumika katika nchi mbalimbali duniani ni kuwa ni pamoja na taarifa zote za mwananchi au mhalifu kuwapo katika mfumo huo, kutambulika haraka kwa mhalifu pindi anapofanya tukio eneo lolote katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia itakuwa dawa kwa polisi waliozoea kuwabambikia kesi wananchi, kwa kuwa viongozi wakuu wa polisi pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa utaona matukio yote moja kwa moja.
Mfumo huu utatusaidia sisi kama viongozi kujua crime kubwa iko wapi, wapi kuna matukio mengi yanayotokea, ni matukio gani, kwa sababu hii itakapcha taarifa zote. Kila atakayeingia kwenye kituo cha polisi, kuanzia unaingia CRO, wataandika jina lako na kesi yako, na mpaka utakapokabidhiwa mpelelezi, mpelelezi ataandikwa, na kama ukipelekwa mahakamani, mahakama itajulikana ni mahakama ipi na polisi anayesimamia kesi yako ya upelelezi ni nani. Na kama ulitoka mahakamani, wataandika ulitoka kwa faini, ulitoka kwa kuhukumiwa kufungwa, maanake umetoka kwa kituo cha polisi umeenda gerezani, au umesamehewa au huna hatia, wataandika. Ni rahisi pia kutrack hizi rekodi. Tunaachana sasa mkoa wa Dar es Salaam kuwa na makaunta na madaftari yanayokaa kwenye vituo vyetu vya polisi, ambao baada ya muda mfupi tu yanapotea na mwisho wa siku mtu anashindwa kuelewa kesi yake imeishia wapi.
We are being very thankful to you that you have called us here, and okay, ni chochote nchi inapata faida, we are ready to help because this is our country, we all grow together. It will be good for us and good for the country, inshallah.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.